Now guys, watu wengi walikuwa wanatarajia ama watu wengi walikuwa na hamu na gamu ya kusikia speech ya huyu Eliud Langat. Unajua Eliud Langat guys, huyu jamaa pia anatoka upande wa Rift Valley and nimekuambia guys, President William Ruto hawezi fanya blunder ya kufire ama kumwambia huyu Eliud Langat aweze kustep aside. Unaona tu because atakuwa amepoteza support ya upande wa watu wa Rift Valley. Because now tunaelewa ya kwamba saizi mambo yanafanyika, huyu Lagat hajaweza kuzungumza. And kuna hii speech ya huyu jamaa ndo utakuja kurealize ya kwamba huyu jamaa anakuanga na target wakati ambapo atasema kitu. Akisema anything anakuanga amemaanisha. And that's why anakuja conclude kusema ya kwamba huyu jamaa kwa hii speech yake inaonyesha kwamba kama alikuwa ametarget huyu Albert Ojwang, then automatic lazima angemwacha, lazima angemalizia completely. Sikiza kwanza hii speech, but ensure pia umelike ili kuonyesha kwamba una support hii channel. Sikiza.
Na uchungu sana kong'wan ochei. Lakini sasa nataka kusema namna hii, viongozi na nyinyi wote mumeongea kabisa, mumeongea mambo mazuri. Mimi niko na mambo matatu. Ya kwanza, asante sana, munajua mwenye alifanya hiyo kazi. Kweli rongo? Asante sana. Karibu tumejua. Asante sana, munajua mwenye alifanya hiyo kazi. Kweli rongo? Asante sana. Karibu tumejua ni nani. Lakini shida ni kwamba ako wapi? Na mnajua vizuri sana. So tusidanganyane, mtusaidie kama polisi. Hatuwezi fanya sisi peke yetu. Mtuambie hawa watu wawili watatu wako wapi. Muko tayari kufanya hivyo? Father will not get justice and people of this place will not get justice kama hamtatupatia hawa binadamu. So ninasema hivi, hawa watu mahali wako, hata kama ako hapa saizi, enda kando hapo uone polisi ama mtumishi wa serikali, umweleze ni huyu ama nini, ako wapi. Tumeelewana watu wa sehemu hii? So ya pili, banditry hapa, we have largely had peace in this place. When I was the commandant GSU, we deployed enough. Tumekuwa na amani, si ndio? Lakini si ni watu wawili watatu? Kwa nini mnakubali hao watu wawili watatu wasumbue sisi? We are not going to allow these very few criminals to disturb us and to give us sleepless nights and to spend resources that can be used in other economic activities. We are not going to accept. Na nafurahi mumekaa hapa siku ya leo. Na hii, what has happened to Father, I want to believe it will be a solution to many, to the peace in this place. Ya tatu, wale wote wanayofanya kazi hapa na hawatoki upande huu, mimi nataka niwapatie uhakikisho, walimu, chairman ya KUPPET, you, the leadership of walimu, I want to give you assurance this afternoon that tumediscuss hata nyinyi wakati mlienda pale, sisi tukakuwa pale, and I want to give you assurance that walimu wote, madaktari, contractors na wale watu hawatoki sehemu hii, tutawapatia security. We will give and provide them enough security. And chairman, hebu angalia pale kuna county command, police commander Bwana Lucas, I mean, Peter Mulinge.
Why do farmers go for expensive credit? It's because they have to wait long.
Baada ya hii, muagree how this thing is going to be actualized. Saa hizi mtaongea baada ya hii. Tunaelewana, chairman? We've agreed you map out the areas that you think it's posing some threat. Ndio huyo County commander wangu, and he's under full instructions to provide security for people that don't come to this place. Tumeelewana? So mcooperate tuweze kuhakikisha kwamba wale watu wanatengeneza barabara, madaktari, walimu, wafanyabiashara waweze kukaa kwa amani. Hospitals and all the critical infrastructure are going to be guarded from today. Pamoja. Okochi nafas lakweng'wong. Sawa sawa, waziri. Okochi nafas. Aiwei kasit nekararan achek. Chairman ya KUPPET, you, the leadership of walimu, I want to give you assurance this afternoon that tumediscuss hata nyinyi wakati mlienda pale, sisi tukakuwa pale. And I want to give you assurance that walimu wote, madaktari, contractors na wale watu hawatoki sehemu hii, tutawapatia security. We will give and provide them enough security.